Majina yangu ni Isaac Alon Isaac, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Biharamulo. Tupo hapa na vijana wenzangu kwa ajili ya kufanya usafi, lakini pia kuhakikisha mazingira ya Chama cha Mapinduzi yanakaa vizuri, lakini na mazingira mengine yanaenda kukaa vizuri. Tunavyoenda kufunga mwaka, tunafunga mwaka kwa kusisitiza usafi wa mazingira kwa ajili ya kuweka mazingira ambayo yataweza kusaidia kuepukana na magonjwa mbalimbali. Sasa hivi mvua zinanyesha, zinachagiza magonjwa mbalimbali kama vile kipindupindu ambayo yameshaikumba baadhi ya maeneo ya mkoa wetu wa Kagera. Kwa hiyo sisi kama Biharamulo tumeamua kuchukua hatua hii kama tahadhari ili kusudi tuweze kutengeneza mazingira ambayo yataweza kutuweka kwenye mazingira salama kwa ajili ya kuendelea na shughuli za kiuchumi na kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Biharamulo, kwa sababu wanahitaji watu wenye afya njema, watu ambao wanaweza wakaenda kafanya kazi pasipokuwa na wasiwasi. Kwa hiyo lazima tuweke mazingira kuwa safi ili kusudi afya za watu wetu zikae kwenye mazingira salama.
Pamoja na usafi huu, vijana umewaandaaje katika harakati? Wamefanya kazi kwenye maeneo ya wilaya ya Biharamulo, lakini katika mazingira yao, lakini ukiwaelekeza namna ya uchapaji kazi ili kujikwamua na umaskini.
Kwanza kabisa ninachowaasa vijana siku zote ninavyokuwa nakutana nao, na waasa kuwa wazalendo, wawe watu wa kujitolea, kwa sababu tunajua taifa litajengwa na sisi vijana. Wazazi wetu, wazee wetu, watangulizi wetu wanatamani kuona na sisi tunakuja kukaa kwenye sehemu walizokaa wao. Tukikumbuka Mwalimu Nyerere na wazee wengine walisimama wakaipigania nchi ikapata uhuru. Na sisi vijana ambao sasa tupo, lazima na sisi tuwe wazalendo kwa kujitolea kufanya kazi kama hivi ambavyo tumeamua kujitolea kwa ajili ya kufanya usafi ili kusudi kutengeneza icon. Hata wazazi wetu wanapokuwa wamepumzika na wanatafuta majukumu mengine ya kuweza kutulea sisi vijana, na sisi tuweze kutumika kwa nguvu zetu ambazo tunakuwa tunazipata. Na ndio maana mimi naendelea kuwaasa vijana tuwe watu wa kujitolea kwa ajili ya kujenga Biharamulo, lakini kujenga Tanzania yetu. Hatuna Tanzania nyingine bali ni hii hii ya Mama Samia.
Tunaelekea mwaka mpya, vijana ndio wamekuwa wakituhumiwa mambo mbalimbali. Pengine unawaambiaje vijana kuhakikisha kwamba wanakuwa ni watu wenye hekima, kutotumika kwenye masuala ya uhalifu?
Kwanza kabisa ambacho na waasa vijana wajitahidi kuwasikiliza wazee wetu, viongozi wetu, kwa sababu wanayo maadili ambayo wanatambua walikotoka, walipo na tunakokwenda. Kwa hiyo vijana wenzangu na waasa wawe wasikivu wa viongozi wetu, lakini wazazi wetu katika majumba yako tunakoishi, ili kusudi kuona namna gani ambapo tunaweza tukaenenda. Lakini pia tutumie elimu zetu ambazo tunafundishwa mashuleni ambazo zinatuasa sisi kuwa wazalendo, lakini kuwa wasikivu. Kwa hiyo kwa kutumia uelewa na ufahamu tutakaokuwa nao, naamini tutakuwa watu imara na watu ambao wa kuisaidia jamii tutakapokuwa popote pale.
Unazungumziaje labda shughuli zote zilizofanywa hususan za upandaji miti kutokana na majanga yanayoendelea ya maporomoko na mafuriko?
Mimi nadhani tumeamua kupanda miti kwa sababu ya kuweza kutunza mazingira. Unajua pasipokuwa na miti mmomonyoko wa ardhi unatokea kwa urahisi, lakini tunapokuwa tumepanda miti pia tunatengeneza vivuli, uoto mwingine unaweza kuwa umevutika. Lakini pia tunavyotambua upandaji wa miti huwa ni kivutio pia cha mvua. Kwa hiyo mvua inavyonyesha itasaidia watu wanapoingia kwenye kilimo, kwa sababu tunajua shughuli kubwa tunayoifanya katika eneo letu la Biharamulo ni kilimo. Tukipata mvua za kutosha tutafanya kilimo vizuri, lakini hata ufugaji tutafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana tumechukua wasaa huu wa kupanda miti kwa ajili ya kuhifadhi vyanzo vya maji, lakini na kutunza mazingira kwa ujumla.
Na katika uongozi wa Mama Samia ametekeleza mambo mengi, hasa amemwaga fedha nyingi kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Nini unachomwambia katika kuendelea kumtia moyo na majukumu yake aliyonayo?
Kwanza kabisa Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunasema asante sisi vijana wa Biharamulo, lakini wananchi wengine wa Biharamulo tunashukuru sana kwa kuweza kushusha fedha ambazo zinatusaidia katika miradi mbalimbali, mfano shule, hospitali, umeme, maana haya ndiyo mahitaji makubwa ya wananchi wetu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana rais wetu, lakini pia na sisi tunajitahidi kupambana kwa nafasi hizi tulizonazo kuhakikisha tunakuunga mkono kama hivi ambavyo tunafanya usafi, ni sehemu pia ya kukuunga mkono ili wananchi unaowaongoza wawe na afya njema, lakini pia na mazingira wanayoishi yawe mazingira salama. Kwa hiyo ili watu hawa ambao naongoza Mama Samia waweze kufanya shughuli za kiuchumi na kimaendeleo, lazima na sisi tutengeneze mazingira ya kuweza kuwafanya na wao wawe na amani katika mazingira wanayoishi. Kwa hiyo sisi Mama Samia tunamshukuru sana kwa Biharamulo kushusha miradi inayoendelea kushuka mpaka leo, lakini pia hata kesho asichoke kufanya hivyo na awe na moyo hivyo, kwa sababu najua wapo watu watakao mkatisha tamaa, lakini yeye aendelee kusimama, kwa sababu sisi vijana tupo naye, tunaamini hata 2025 tutavuka tukiwa na mama.
Neno nzuri kwa mbunge ambaye anachapa kazi.
Sasa kwa injinia pale mimi sizungumzi sana kwa sababu kazi yake inaongea. Kila kitu tunakiona. Mheshimiwa mbunge Engineer Ezra Chiwelesa ni mbunge wa mfano. Hatuwezi kusema kwamba viongozi waliotangulia hawakufanya kazi, lakini yeye amefanya kazi ambayo ni mapinduzi makubwa sana. Ni kipindi kifupi cha miaka 3, lakini amefanya kazi kubwa ambayo unaweza ukaitafasiri ni zaidi ya miaka 10 20 iliyopita. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumuombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi vijana kazi kubwa sisi ni kufanya kazi na yeye, lakini kumuombea zaidi. Ampe afya njema Mwenyezi Mungu, lakini pia na wananchi wanazidi kumuelewa ili mwisho wa siku 2023 tuvuke naye. Tunavyopata kiongozi wa kukaa madarakani kwa kipindi kirefu, anapata wasaa mpana wa kuweza kuweka mipango ya kesho na kesho kutwa kwa ajili ya Biharamulo yetu, lakini na Tanzania, kwa sababu tunaona hoja zake nyingi anazotoa hata bungeni zinakuwa ni za kuijenga Tanzania, sio Biharamulo tu. Kwa hiyo na sisi tunamuombea Mheshimiwa mbunge Engineer Ezra Chiwelesa aendelee kupambana, tunaamini Biharamulo yetu atatuvusha. Asante.